Haki huwa inatamlika kwenye akili, inajulikana kwenye akili kwamba umepata au hujapata. Lakini amani huwa ni ya moyoni. Moyo unabeba nini? Amani. Ukishapata amani, utulivu huwa unakuja kwenye akili. Narudia, akili iliyotulia huwa huyo mtu hata kugombana na watu inakuwaga ni nadra. Mtu aliyetulia akili hata kutoa maamuzi ya ovyo ovyo kazini, hasa kama huyo mtu ni bosi. Mtu aliyekuwa na utulivu kama ni mtu mkuu, labda anamiliki kampuni, maisha ya utulivu yakoje? Yanapatikanaje? Maisha ya utulivu yakoje? Yanapatikanaje? Jibu liko hivi: maisha ya utulivu yakoje nitakwambia, lakini yanapatikanaje? Yanapatikana mtu akipata haki, alafu apate nini? Amani. Anapata nini? Utulivu. Watu wa Mungu, amina eh? Yani ili umjue huyu mtu aliyekuwa au amepata ana utulivu, lazima apate haki yake, lazima awe na nini? Na amani. Halafu kisha ndipo utakuja kugundua kwamba huyu mtu sasa amekutana na utulivu. Hakuna haki, hakuna amani, hakuna utulivu. Amina eh? Mtu mwingine aliyewahi kutulia na Mungu akajua ametulia ni Suleiman. Ngoja niwape mfano. Suleiman wakati anaulizwa hivi kwamba Mungu anamuuliza, anamwambia nikupe nini Suleiman? Swali hili kama ungeulizwa wewe, majibu yake yangemchosha Mungu. Kwa sababu kwanza ungemaliza shida zako, halafu ungemaliza shida za ukoo, halafu ungeweza, kwa sababu unaongea na Mungu, ungemaliza na shida za kabila. Kwamba yani wewe Mungu amekuuliza hivi, sema nikupe nini? Lakini yule mtu alisema hivi, nipe hekima ya kuamua. Basi huyu mtu alikuwa na utulivu wa akili, sio akili. Umebandikwa swali, namna kulijibu, akili ndiyo inayopata majibu ya kujibu, kwa sababu roho anaongea na akili yako. Muda huo wewe umesheheni roho huku, lakini namna kujibu, hii akili ndio inayotoa majibu, maamuzi ya majibu. Kwa hiyo Suleiman akasema, mimi nipe hekima na namna kutoka na kuingia kwa hao watu ninaowaongoza. Wewe nakuuliza, ungesema nini? Sio ungetaja V8, ungetaja kama ni mang'ombe, ungetaja vitu fulani hivi kwamba nataka gorofa linalozidi magorofa yote duniani. Lakini Suleiman alikuwa na utulivu wa akili, mazingira hayakumchukua yakampeleka kwenye vitu. Hii inatusaidia nini? Utulivu inatusaidia katika maisha kutokuamua vibaya, kutokuwa na mihemko ya maamuzi, kutokuwa na haraka ya kusema. Hata kama unakutana na baya, unakuwa na utulivu, unalijadili jambo kwenye akili na Roho wa Mungu unamruhusu aamue kwenye akili yako.